Teremka huko nakutana na magunia makubwa ya mkaa. Unauliza mwananchi, haya umekata wapi? Hana msitu, maana yake amekata kwenye hifadhi zetu. Natakiwa tuwaelimishe umuhimu wa kutunza mazingira ili tuweze ya yenyewe yafanye kazi ya kutufanya nini, yatutunze. Sawa jamani? Usipotunza mazingira, adhabu yake unapata mafuriko, jua linakuwa la muda mrefu. Sawa jamani? Kutakuwa na kiangazi ambayo inasababisha njaa, mazao hayataiva. Si sawa? Mazao yasipoiva maana yake unakufa nini? Unakufa njaa. Na ndio maana tunasisitiza tutunze nini? Kwa yale mawazo yanayojengeka kwamba siku moja tutapata, tutamegewa sehemu, hakuna sehemu tutamegewa ya nini? Ya hifadhi. Naomba tuishi vizuri na hifadhi. Niombe watu wa hifadhi, kuna baadhi ya maeneo watu wanataka kwenda kunyeshea ng'ombe, tuwachimbie malambo. Kwenye bajeti inayokuja ya mwaka ujao wa fedha, tutenge fedha kwa ajili ya kusaidia wananchi, tuwachimbie malambo kwenye maeneo yao. Ukichimba tu lambo moja, utakuwa unamaliza tatizo la wananchi kuhangaika kwenda kutafuta maji wapi? Kule porini. Kwa hiyo wekeni kwenye budget. Tukiwachimbia lambo, maana yake ni kwamba hawatahitaji kwenda kupambana na mto wapi? Na mto Rubana. Tunaelewana jamani? Hiyo ndio namna pekee ya kuishi kwa wema na hifadhi. Kwa sababu kwenye hifadhi umeenda kufanya nini? Mle sisi tunataka tuone tembo, tuone nyati, tuone pundamilia, tuone nyoka, tuone swala, mamba. Tunaelewana jamani? Ehe, wale ndio tunatakiwa tuwaone. Hatuhitaji kuona kule mwananchi wa kawaida. Tunayepaswa kumwona kule ni askari wa uhifadhi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mkatoe, kuna watu wanaenda kuwinda kule. Si unajua nachosema, kwenda kuwinda wale wanyama unatakiwa upate kibali. Sawa eh? Na ukanda huu una ujangili sana. Na ndio maana tumekataza kuwa na duka la nyama ya porini. Tukiruhusu duka la wanyama porini, maana yake wengine watakuwa wanawinda kiharamu, anapewa kibali halali, lakini huku anawinda haramu, wote anawaleta wapi? Tutakuwa ni ugomvi. Tunaelewana eh? Sasa ule ujangili umetufanya hata ile haki ya msingi ambayo tungepaswa kupata hatupati. Tunaelewana jamani? Na humo wanaingia, na siku hizi tunakamata. Tunaelewana? Na siku hizi hatutumii tena kutafuta na gari. Tunaelewana? Siku hizi tuna mfumo wa satellite. Inaona usiku na mchana. Hifadhi hii sio mali ya serikali. Hifadhi hii ni mali ya wananchi. Sisi tunaelewana jamani? Watu wanafikiriaga ile hifadhi ina mwenyewe. Tunaelewana jamani? Ile hifadhi, hili shamba la hapa si eneo la kijiji. Nani amejenga hospitali hapa? Si kijiji. Nani anaitumia? Wana kijiji. Yaani matumizi ya hifadhi ni hivyo hivyo kama nyinyi mlivyojenga nini? Sasa zahanati kule chini, ile hifadhi ndio zahanati ya wanyama. Tunaelewana jamani eh? Ndio sehemu wanyama wanakula, wanalala na kadhalika ili waishi. Kwa sababu hii miti miaka 4 5 imeshakubali kutunza. Ukiwa na miti yako 100 tu, wewe unatumia nyumbani na unauza. Sio kama tunaelewana eh? Kwa hiyo ni uamuzi. Kuna watu wengine kila siku ya tangu amezaliwa hajawahi kupanda mti. Sio kama tunaelewana eh? Mimi wakati nasoma shuleni sekondari, hii migravelia ilikuwa inaota tu. Kwa hiyo mimi wakati naenda likizo, mvua ikinyesha, likizo ya mwezi wa 4, kipindi cha mvua, naokota ile mbegu. Tunaelewana jamani? Nabeba mpaka nyumbani. Nikaanza kupanda migravelia na nini na kadhalika.
Kwa hiyo sisi kama hifadhi tunahitaji mazingira ya huku nje yaweze kuwa mazuri, kwa sababu kule ndani tumeyahifadhi. Mazingira haya ya nje yakiwa mazuri, tunaamini hata wanyamapori, hata ndege hawa watakuwa wanahamia kwenye miti, na baadaye mazingira yatakuwa yanafanana huku ndani na nje. Lakini pia unaona hapa sasa hivi tuko chini ya kivuli.
Kwa sababu miti inasaidia kuweka kivuli na watu tunapata unafuu. Lakini isingekuwa na umuhimu, sasa hivi tungekuwa tumesimama pale juani. Kwa hiyo mimi napenda kuwahamasisha tufanye mchakato wa upandaji, lakini pia labda tutakuja tutaongea na watu wangu tuone tuwe tunashindanisha wale ambao wanafanya vizuri waweze kuwa wanapata motisha. Na motisha yenyewe sitahitaji leo, lakini tutaangalia, tutakuwa tunaendelea kuangalia wale ambao wanafanya vizuri katika upande wa mazingira, alafu tutakuwa tunawashindanisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaangalia ni kitu gani cha kuweza kuwapa zawadi ya kuwapa kuhamasisha ili nao waweze kuhamasisha na wenzao katika vijiji vinavyofuata. Naamini kwamba katika zoezi hili la leo, wakati mwingine watu huwa tunahamasika kupanda miti, lakini utunzaji huwa ni kitu kingine. Hii miti imefika katika ukubwa huu ni kwa sababu imehifadhiwa. Kwa hiyo nipende kuwahamasisha pia na wananchi kwa upande wetu, tujitahidi kuweza kuwa tunapanda hii miti angalau kila mwaka. Ukipanda miti mitano inakuwa ina unafuu na inasaidia pia kwa vizazi vijavyo.
Wa Serengeti ambao wanatusaidia katika shughuli hii, kuna yale majiko sanifu ambayo yanatumia kuni kidogo. Nishati yetu katika mazingira tulionayo ni mkaa na kuni, ili watu wale. Kula ni lazima, haikwepeki. Sasa yale majiko yanatumia vikuni kidogo ambavyo hata mwananchi anaweza akawa anaokoteza okoteza kwenye mazingira yake. Pamoja na ule upandaji wa miti unapoendelea, miti kama hii huwa inachukua muda mfupi sana kuweza kuwa mikubwa. Labda wasaidie katika teknolojia hiyo ili wananchi wetu wawe na hayo majiko ambayo yanatumia vikuni hata viwili vina uwezo wa kuivisha ugali. Wakitusaidia swala hilo linaweza likasaidia. Tofauti na hapo, tutapigiana kelele na wananchi ambapo kitu kitakuwa ni kigumu, lazima watu wale. Sasa wanakula kwa jinsi gani? Hawana majiko ya gesi, hawana umeme kwamba watatumia majiko ya umeme. Kwa hiyo watusaidie kwenye hiyo njia ya hayo majiko, yanaweza yakasaidia kupunguza ile kasi kubwa sana ya ukataji wa miti. Na miti tupate ya kutosha, kama ulivyosema kwamba wananchi wengi wao wanagawiwa. Inaweza ikasaidia ile ambayo inakuwa kwa haraka, hata mamihale haya baada ya muda mtu anavuna hata nyumbani kwake kuweza kupata kuni.
Hifadhi ya Taifa Serengeti kupitia mpango wa Ujirani Mwema imetoa jumla ya miche 12,000 kwa hivi vikundi vinane ambavyo vipo katika hii wilaya ya Bunda. Tunatarajia kwamba itaenda kupunguza athari za kimazingira. Na tunapoigawa miche hii katika halmashauri ya wilaya ya Bunda, huu ni mwanzo tu, kwa sababu hifadhi ina mpango wa kugawa miche ipatayo 500,000 katika wilaya 8 zinazozunguka hifadhi. Kwa hiyo sasa huu ni mwanzo tu, tumeanza na wilaya ya Bunda, lakini pia tutaweza kufanya zoezi kama hili katika wilaya za Tarime, katika wilaya za Serengeti, katika wilaya za Ngorongoro, katika wilaya ya Meatu, Itilima na Busega pia. Kwa hiyo sasa mimi nitoe wito tu kwa hawa wananchi, hususani hawa wanachama wa vikundi vya Kokoba, waipande miti hii, lakini pia wahakikishe kwamba wanaitunza. Kama nilivyotangulia kusema kwamba miti hii ina faida kubwa, si tu katika utunzaji wa mazingira, lakini pia kiuchumi, kwa sababu tunatarajia kuwa miche hii wataenda kupata mbao. Kwa hiyo sasa wataenda kupata kuni pamoja na mazao mengine ambayo yanatokana na misitu. Katika utekelezaji wa miradi hii, lengo ni kuhakikisha kwamba jamii inanufaika moja kwa moja na uwepo wa haya maeneo yaliyohifadhiwa, hususan hifadhi ya Taifa Serengeti. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni hifadhi ya Taifa Serengeti imetoka kutoa jumla ya mizinga 636 katika wilaya za Bunda, Itilima, Busega, Meatu na Bariadi. Kwa maana hiyo sasa ni matarajio yetu kuwa kupitia ushirikishaji wa haya manufaa ya moja kwa moja yanayotokana na uhifadhi, Tunaamini kuwa jamii itaenda kuhamasika, jamii itaenda kutambua manufaa ya uhifadhi.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA wameweza kutusaidia kuanzisha, tushirikiana nao kuanzisha vikundi 7 vya uhifadhi wa mazingira, ambavyo vikundi hivi ni vikundi vya ufugaji nyuki. Kwa hiyo wameweza kutusaidia kutoa mafunzo kwa vikundi hivi, lakini pia wamesaidia kutoa mizinga. Wameweza kutoa mizinga 140 kwa vikundi vyote 7 vinavyotoka katika vijiji 6. Labda niseme kwamba Halmashauri ya Bunda ni moja ya halmashauri ambazo zimeathirika sana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kama halmashauri, ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tumekuwa tukianzisha programu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Vitu ambavyo tumefanya vikubwa viwili ni kwamba kwanza tunahakikisha kwamba tunahifadhi maliasili zilizopo kwa kuzuia ukataji miti, lakini kuhifadhi vyanzo vya maji na maeneo yaliyohifadhiwa. Lakini kitu cha pili ni kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya Bunda. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi katika kutekeleza masuala haya yote. Lakini kikubwa katika kupanda miti tumekuwa tukiwashirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata miti ya uhakika na ya kutosha kwa ajili ya kusaidia watu kupanda. Na TANAPA ni moja ya wadau ambao wanatusaidia sana katika upatikanaji wa miti. Na katika hiki ambacho tunaendelea nacho leo ni kwamba shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA wametusaidia kupata miti hii ambayo sasa leo tunaigawa katika vikundi. Si tu vikundi ambavyo tumevigawiwa miti, lakini pia tumegawa kwenye maeneo ya shule, lakini pia na vituo vya afya. TANAPA wametusaidia katika kufanikisha hili. Ni kitu ambacho ni cha gharama kubwa. Wakati mwingine sisi kama halmashauri, kutokana na mambo mengi tulionayo, tunashindwa kutekeleza mambo yetu. Kwa hiyo TANAPA wamekuwa wakiingilia kati kuhakikisha kwamba tunafanikia katika miradi yetu ya upandaji miti. Naamini kwa pamoja, kwa kushirikiana na viongozi wetu, wahisani mbalimbali na sisi halmashauri, basi tutafikia malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti 1,500,000 ambayo ni lengo la kitaifa kwa kila halmashauri kuweza kutekeleza hilo. Lakini miti hii ina gharama kubwa sana, tokea inapandwa, inaandaliwa mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wananchi kwamba wanapopokea miti hii basi waweze kuitunza, waweze kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa ili iweze kuleta manufaa ambayo tunayategemea.
Na hadi sasa kikundi chetu kinaendelea vizuri, kina jumla ya hisa zaidi ya milioni 48 mpaka sasa hivi. Na mwezi Januari mwaka huu wenzetu wa TANAPA walituletea mizinga ambayo tumeshanufaika nayo. Tumeshavuna asali kwa mara ya kwanza, tumeuza zaidi ya shilingi 300,000 kwenye jamii hii ya Mariwanda kuhusiana na mambo ya ujangili na vitendo viovu ambavyo vinaharibu mazingira, hasa katika mto wetu chini kule Rubana. Tumejaribu kuwapa watu elimu kuhusiana na hilo, utunzaji wa mazingira pamoja na kuacha ujangili. Tangu mwaka 2019 hadi sasa ni kazi kubwa imefanyika sana kiasi fulani. Sasa hivi kijiji chetu ujangili umejifuta kabisa.
Sisi kama wanakikundi tunaishukuru TANAPA kwa ajili ya ujirani mwema. Tunaahidi kuitunza miti na kuhakikisha inakuwa, kwanza kutuingizia kipato. Wito wangu na washauri wanakijiji waache kukata miti ovyo na kuchoma mazingira, kuchoma takataka na tutunze vyanzo vya maji.
Tunashukuru sana kwa SENEPA kutuletea miti, itatusaidia kulinda mazingira na kuboresha aina ya ardhi yetu kuwa bora, na hilo eneo tunataka tulioboreshe, tuwekemo mizinga ya nyuki, tunataka tuwekemo endapo eneo letu litakuwa safi. Tutashukuru sana kwa msaada wenu mliotuletea, ambayo yanatukumba changamoto kubwa sana sana, labda ni wanyama waharibifu tu, mfano wa tembo hasa ndo wanatuharibia katika mazingira. Wangu hasa kwa wanakikundi wenzangu, ninaomba tuwe na ushirikiano kama tuliokuwa nao, tulinde hii misitu yetu ambayo tumeletewa, tupate kuiboresha vizuri, na mazingira mengine ambayo ni kama nilivyosema yale ni tembo, tutashirikiana nao wanakikundi, tutailinda hii miti, tuiboreshe vizuri, itatusaidia kwa baadaye.